Ya miujiza ifunguke. Mwambie Bwana, siku ya leo nimefika katika hii madhabahu, ninatamani ukanena nami Bwana, ninatamani ukanena nami kipekee siku ya leo, ninatamani ukazungumze nami kipekee. Ni wewe ninakutarajia Bwana, ni mkono wako ninatamani siku ya leo, ni neema yako ninaitamani siku ya leo Bwana. Nyoosha mkono wako Bwana ukanguze maisha yangu. Moyo wangu uko na matatizo na meumia, na ninatamani uponyaji wako Bwana. Ninatamani neema yako Kristo, ninatamani ukanipiganie leo, ninatamani ukanipiganie. My Father, my God, my Father, my God, I call upon your name, I call upon your name, I call upon your name. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Shalabalaba yandelele masheketelele yandalaba shendere babuzaka yandelele. Sema neno moja Bwana, sema neno moja Bwana, sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja, moyo wangu utapona Bwana. Sema na moyo wangu, sema na moyo wangu Yawe, sema na moyo wangu Bwana, sema na nchi yetu ya Kenya Bwana, sema na maisha ya nyumba yangu Bwana, sema na moyo wangu. Ninakulilia Bwana, ninakupenda Bwana, ninakaribisha uwepo wako Bwana, ninaalika msaada wako wa kipekee, ninaalika nguvu zako Bwana za kipekee. Hudumia moyo wangu. Ningekuwa wewe ningeinua mikono na nianze kukaribisha upako mpya, nianze kukaribisha neema mpya, nianze kukaribisha mafuta ya 2022, nianze kukaribisha neno la 2022, nianze kukaribisha ufunuo wa 2022, nianze kukaribisha msaada na wema wa Bwana. Pala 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 zeketerebo shalaba enderebo shanderere enderebo zakatalala indarababo shanderere inderere shenderere. Ningekuwa wewe ningekuwa ninakaribisha mafuta, mafuta ya kiwango kipya, neema ya kiwango kipya. Oh my God, ningekuwa wewe ningekuwa nishajua ya kwamba ninaingia kwa anga ingine. Kwa hivyo kile ninataka pale ni mafuta, mafuta ya kiwango kingine, ni neema ya kiwango kingine. Oh my God, ni baraka za kiwango kingine. Ningekuwa wewe sasa ningekuwa nimeanza kuingiza neema ya kiwango kingine katika maisha yangu. Ningekuwa nishajua kitambo ya kwamba barabara imefunguka, neema ya Bwana imeachiliwa. Kile ninahitaji ni mafuta ya kusonga mbele, ni neema ya kusonga mbele. Baba, ninakaribisha neno lako moja ambao itanipeleka 2022, neno lako moja ambao itanipeleka kwa baraka zangu, kwa ndoa yangu, kwa masomo yangu. Prayer, prayer. Shalabalabalabalabalaba zeketelelele indarababu shandelele yalabalaba shendelelele. Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana. Hivi leo ninajua wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yes Lord.
Wewe ni Mungu.
Yeah. Hivi leo
Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
yes Lord.
Wewe ni Baba.
Lapashakalabalaba reposakatalaba ye mahandaraba shalabalaba ye mazakalabalaba endarabalaba shenderere mahandaraba sheketelele.
Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Oh, oh, oh. Hallelujah. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu.
Inua mikono yako tuimbe hiyo wimbo.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu leo ninajua.
Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Oh, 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 oh.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Weka mikono, inua juu.
Hivi leo ninajua wewe.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Oh, oh, oh.
Funga macho yako, inua mikono yako juu na umaanisha hiyo wimbo.
Wewe ni Mungu.
Shalabalabalaba lekosa kalabalaba.
Wewe ni Mungu. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu.
Yes Lord. Yes Lord.
My Father.
Wewe ni Mungu.
Yes, my Father.
Wewe ni Mungu.
Yes, my Redeemer.
Hivi leo nina babu, wewe ni Mungu, ninaimba.
Shakala bala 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 bala.
Kutoka kwa moyo.
Ni wewe Mungu unaponya.
Hallelujah.
Speak in other tongues now. Ongea na ndimi dakika moja. Speak in other tongues. Labashoko labazeketedede rabrihandele bikabrihandari rabosha kalabianda mazakate lamashakata labalaba enderebo shakata farima kate malahanda rabasha arianda libako zakata lamashakata inderere shelele shelelesha inde barabusa kalabrianda mahande rihanderebi kabrihanda lima zalimu zakata farima sheketele banda. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko tayari siku ya leo.
Bwana Yesu, niko tayari siku ya leo.
Ukahudumie moyo wangu.
Ukahudumie moyo wangu.
Ukanitetee.
Ukanitetee.
Ukanipiganie.
Ukanipiganie.
Ukaniweke kiwango kingine.
Ukaniweke kiwango kingine.
Ukanipe baraka zangu ambazo ziliibiwa na wachawi na warogi.
Ukanipe baraka zangu ambazo ziliibiwa na wachawi na warogi.
Ukanipe upenyo.
Ukanipe upenyo Usio wa kawaida.
Usio wa kawaida. Wema na rehema zako zikapate kuwa juu ya maisha yangu.
Wema na rehema zako Zikapate kuwa juu ya maisha yangu.
Na matatizo yaliyo ndani ya maisha yangu yakapate kuhama siku ya leo.
Na matatizo yaliyo ndani Yakapate ona siku ya leo.
Na yakamee kwa maadui zangu.
Na yakamee kwa maadui zangu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Na iandikwe ni siku ambao kila mahali kulikuwa na matatizo katika maisha yangu ilibadilishwa na ikawa baraka.
Na iandikwe ni siku ambao kila mahali kulikuwa na matatizo katika maisha yangu Ilibadilishwa na ikawa baraka.
Ninaamini siku ya leo ya kwamba ni siku ya kipekee, siku ambayo nitakwenda kuona mkono wako, siku ambayo neema yako itanifunika, siku ambayo utukufu wako utanifunika, siku ambayo nitakamata maisha yangu vizuri.
Ninaamini siku ya leo ya kwamba ni siku ya siku ambayo nitakwenda kuona mkono wako, siku ambayo neema yako itanifunika, siku ambayo utukufu wako utanifunika, siku ambayo nitakamata maisha yangu vizuri.
Shetani umeshindwa.
Shetani umeshindwa.
Kama hukuniweza jana, hautaniweza leo.
Kama hukuniweza jana, Hautaniweza.
Siku ya leo ninakuambia peupe bye bye.
Siku ya leo Nakuambia peupe bye bye.
Wachawi nawaambia peupe bye bye.
Wachawi Nawaambia peupe bye bye.
Hawataniona tena.
Hawataniona tena.
Ninaingia kwa maisha yangu ya baraka.
Ninaingia kwa maisha yangu ya baraka.
Ninaingia kwa maisha yangu ya neema.
Naingia kwa maisha yangu ya
My life will never remain the same again.
My life will never remain the same again.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Put your hands together, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Baba, ninabariki mkutano wa leo. Mafuta hii ikatembee kila mahali ambao sauti hii itafika. Watu wako wapate neema ya kutoka kwa matatizo siku ya leo. Futa watu wako machozi, wale ambao wamekuwa wakihangaishwa na milima ya kiroho na majaribu ya hapa na pale na maisha magumu ambao Bwana wanashindwa kuyaelezea. Ninaomba siku ya leo mlango wa kuchomoka ukafunguke. Neno lako libarikiwe. Mahala hapa napatakasa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia malaika wa Bwana kila kona, sauti hii inafika. Utukufu wa Bwana ukafanye kazi. Ninanasa mashetani, ninakamata nguvu za giza, ninakamata wachawi, ninakamata majini, ninakamata laana, nakamata magonjwa, maroho ya kuhangaika, umekamatwa mateka, maroho ya kukataliwa, umekamatwa leo, umekamatwa leo.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Aha. Yes, Lord. Aha. Umekamatwa. Aha. Umekamatwa. Umekamatwa.
Kansa imekamatwa, blood pressure imekamatwa, tumor imekamatwa, growth imekamatwa, fibroid imekamatwa, umaskini ndio hiyo imekamatwa.
Aha. Yes. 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 Aha. Yes.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Asemaye kesho ajui habari zake.
Asemaye kesho Ajui habari.
Sema leo hii, matatizo yote kwa nyumba yangu ninakuaga bye bye.
Leo hii matatizo yote kwa nyumba yangu Ninakuaga Bye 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 bye.
Bye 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 bye. Bye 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 bye.
Bye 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 bye.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you ready for your miracle today, somebody?
Yes, I am.
Are you ready to move in a new dimension?
Yes.
In a new glory?
Yes.
With a mighty blessing of God?
Yes.
Show your love to Jesus Christ.
Hallelujah.
I say show your love, your love.
Hallelujah. Oh. Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Hallelujah. Oh.
Ukiwa hapo wapigie makofi wasikilizaji wetu wa redio, social media, YouTube, Facebook, kila mahali wanatupata.
Hallelujah. Hallelujah.
Appreciate them.
Hallelujah. Oh.
Glory to God.
Hallelujah.
This is the day the Lord has made for we to rejoice and to be glad in it.
Yes. Aha.
The devil is a liar.
Aha.
I say the devil is a liar.
Aha.
The devil is a liar.
Oh yes.
The devil is a liar.
Aha.
I say the devil is a liar.
Hallelujah.
Sema leo ninaingia kwa anga yangu ya baraka.
Leo ninaingia kwa anga yangu ya baraka.
Naingia kwa anga yangu ya baraka.
Naingia kwa anga yangu.
Naingia kwa anga yangu ya baraka, baraka, baraka.
Naingia kwa anga yangu ya baraka.
Yeah. Wave, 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 wave.
Hey. Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Sema matatizo yote ya 2021.
Matatizo yote ya bye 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 bye.
Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Sema leo ninaingia 2022.
Leo ninaingia 2022.
Naingia Kanaani ya baraka.
Naingia Kanaani ya baraka.
Leo ninachovya asali na maziwa ya Kanaani.
Leo ninachovya na mafuta ya Kanaani.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Alafu kwa heshima yote ubarikiwe unapoketi kwa kiti chako cha muujiza. Hebu shikilia hiyo kiti chako na mkono mmoja, sema hii kiti nakalia leo.
Hii kiti nakalia leo.
Nina kiprogramu na mafuta ya leo na baraka za leo.
Nina kiprogramu na mafuta ya na baraka za leo.
Wewe kiti nisikie.
Wewe kiti nisikie.
Una masikio na una mdomo.
Una masikio na una mdomo.
Leo nitabirie.
Leo nitabirie.
Leo bebe mafuta yangu.
Leo bebe mafuta yangu.
Ninapokukalia, ninajitumbukiza ndani ya neema na mafuta yasiyo ya kawaida.
Ninapokukalia, ninajitumbukiza ndani na mafuta yasiyo ya kawaida.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Appreciate Jesus, somebody here.
Hallelujah.
Alafu unaweza ukaketi chini na Mungu akubariki. Mazishi leo ni ibada tunaita ibada ya mazishi.
Amen.
Matatizo yote yaliyo ndani yako tunaizika mahali ilitoka.
Aha.
Nasema leo ni ibada ya kuzika matatizo.
Aha.
Changamoto zote unapitia tutazika mahali zimetoka.
Aha.
Nasema tutazika mahali zimetoka.
Aha.
Hiyo kukataliwa na kuhangaishwa hapa na pale.
Aha.
Nataka tuipande kwa mtu aliyekutumia.
Amen.
Nasema nataka tuipande kwa mtu yule ambaye alikutumia.
Aha.
Ibada hii inapoendelea, kutakuwa na vitu vitakuwa vikitoka kwako, zinaenda mahali zimetoka.
Aha. Aha. Aha.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Matatizo yote yaliyo ndani yangu ninaenda kuizika mahali imetoka.
Matatizo yangu inaenda kuizika mahali imetoka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema magonjwa yaliyo ndani yangu.
Magonjwa yaliyo ndani yangu.
On your marks, set, disappear.
On your mark. Say. Disappear.
Leo nakupanda mahali ulitoka.
Amen.
Sema umasikini kwa nyumba yangu.
Umaskini kwa nyumba yangu.
Leo unang'olewa na ninakupanda mahali ulitoka.
Leo unang'olewa. Na ninakupanda mahali ulipo.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema kwa anga yangu hakutalala pando ambao Bwana hakulipanda.
Kwa anga yangu hakutalala pando Bwana hakulipanda.
Kwa anga yangu hakutalala pando ambao Bwana hakulipanda.
Kwa anga yangu hakutalala pando Bwana hakulipanda.
Sema leo hii walionitumia matatizo, hiyo matatizo inaenda kumea ndani yao, inaenda kumea ndani yao, inaenda kumea ndani yao.
Leo hii walionitumia matatizo, hiyo matatizo inaenda kumea ndani yao, inaenda kumea ndani yao, inaenda kumea ndani yao.
Inua mikono yako, sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you ready for something today? Mazishi. Kuja hapa, leta, leta hapa haraka. Leta, leta. Ula pa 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 pa. Holy Ghost fire. Somebody give me fire here.
Fire.
Give me fire here.
Fire.
Matatizo yote yaliyotumwa kwa anga yako tunairudisha mahali ambao ilitoka.
Fire. Fire. Fire.
Kemea itoke.
Fire.
Kemea itoke.
Fire.
Kemea uchawi.
Fire.
Kemea mahangaiko.
Fire.
Kemea masumbuko.
Fire.
Mwambie atoke.
Toka.
Mwambie toka.
Toka.
Fungua yeye saa hii.
Toka.
Fungua.
Ha.
One.
Ha.
Wachawi ambao wanamuonea, tunawakamata, tunawachoma, watoe magonjwa yao, uchawi itoke, mahangaiko itoke, toka in the name of
Ha. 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 Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema leo.
Leo.
Leo. Kuna mtu atalia leo.
Leo. Kuna mtu atalia leo.
Sema anayenisumbua atalia siku ya leo katika jina la Yesu.
Anayenisumbua atalia siku ya leo katika jina la Yesu.
Are you ready for your miracle, somebody?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Wangapi wanajua maisha inabadilika leo?
Mimi hapa.
Wangapi wanajua ibada ya leo sio ya mchezo?
Mimi hapa.
Na hatujakuja kuharibu masaa hapa.
Aha.
Tumekuja kushughulikia mtu ambaye amekuwa akishughulikia nyumba ya mama yako.
Aha. Aha.
Tumekuja kumuandama mtu ambaye amekuwa akiandama maisha yako.
Aha. Aha.
Tumekuja kumtesa mtu ambaye amekuwa akikutesa katika maisha yako.
Aha. Aha.
Inua mikono yako, sema wanaonitesa na wateseke leo.
Wanaonitesa na wateseke leo.
Kama unaamini piga makofi zaidi ya jirani yako.
Hallelujah.
Hey, hey. La pa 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 pa.
Aha.
Kuna nyumba haitawahi pata amani.
Amen.
Nyumba ile imekuwa ikikuhangaisha.
Aha.
Waelewe ya kwamba tumesimamisha mchezo.
Aha.
Mwezi wa 12 tumesema ni mwezi wa vita.
Aha.
Tutapigana kila kona yote ya nyumba yako.
Aha.
Nasema kuna nyumba haitawahi jua amani.
Aha.
Mchawi yeyote anakuandama mahali alipo, na ijulikane mafuta hii inatoa habari ambao wanakamatwa siku ya leo.
Aha. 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 Aha.
Wanakamatwa siku ya leo.
Aha.
Nasema wanakamatwa siku ya leo.
Yes.
Wanakamatwa siku ya leo. Nasema wanaokusumbua, wanaokuhangaisha.
Aha. Aha.
Aya ya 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 ya. Ya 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 somebody rababa baba. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema hii matatizo iko ndani yangu.
Hii matatizo iko ndani yangu.
Naitengenezea njia.
Naitengenezea njia.
Rudi mahali ulitoka.
Rudi mahali ulitoka.
Wewe sio wangu.
Wewe sio wangu.
Rudi, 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 rudi.
Rudi, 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 rudi.
Tingiza jirani yako, mwambie matatizo yote iko ndani yako.
Matatizo yote iko ndani yako.
Inaama kuama leo.
Inaama kuama leo.
Kama unaamini si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Huyu ndio Yesu na ndio anasema hivyo. Anasema ya kwamba kitabu kile cha Marko 11:23 anasema, I tell you the truth. You can say to any mountain, to this mountain, may you be uprooted, and the mountain will be uprooted and will be planted somewhere else.
Na waambieni kweli.
Ninawaambia ukweli.
Mtu akiuambia mlima huu,
Mtu akiuambia mlima huu, matatizo, ngoja, matatizo yaliyo ndani yako ni milima.
ng'oka. Aha.
Ah.
Amen.
Nasema laana zilizo ndani yako ni milima.
Aha.
Hiyo ndio inaitwa milima.
Aha.
Yesu akasema ninawaambia ukweli.
Aha.
Mtu yeyote akiambia mlima huu ambao ni madeni, mtu yeyote akiambia mlima huu ambao ni kukataliwa, mtu yeyote akiambia mlima huu ambao ni makesi, mtu yeyote akiambia mlima huu ambao ni magonjwa, nasema mtu yeyote akiambia mlima huu ambao ni kuzunguka mahali pamoja, akiongelesha mlima, hiyo mlima itang'oka na kuna mahali itakwenda kumea.
Aha. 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 Amen.
Inua mikono yako, sema kila mlima katika maisha yangu leo hii ninakung'oa na nitakupanda mahali.
Kila mlima katika maisha yangu leo hii ninakung'oa na nitakupanda mahali.
Ah, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inasemaje? Sema Jesus. Sema Jesus.
Jesus.
Aha.
Na waambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu
Aha. Mtu akiuambia mlima huu
ng'oka ukajitoze baharini.
ng'oka, lakini unapong'oka kuna mahali tunakutuma.
Aha.
Hey. Am I talking to somebody?
Yes.
Inamaanisha hiyo mlima kuna mahali ilitoka na ikakuja kumea mbele yako.
Aha.
Na leo hii ni kuambia mlima toka, enda ukamea mahali ulitoka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ibada ya leo ndio ibada ninaipenda.
Aha.
Mtu yeyote akiambia mlima huu Ng'oka. Ile mlima itang'oka na itajua mahali ilitoka.
Amen.
Na itakapoenda mahali ilitoka, itaenda kumea hapo.
Aha. Amen.
Na kuambia matatizo yote yaliyo ndani yako yanaenda kumea mahali yalitoka.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema, kila matatizo ndani ya maisha yangu ninakutuma ukamee mahali ulitoka.
Kila matatizo ndani ya maisha ninakutuma mahali ulitoka.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Yesu anaendelea kuongea tena, Matthew 15 verse 13. Anasema hivi, every plant that has not been planted by my Father shall be uprooted. Pando lolote, Matthew 15:13. Pando lolote ambao Mungu wangu hakulipanda. Na mimi ninajua kuna vitu Mungu hawezi panda.
Aha.
Mungu hawezi panda laana. Mungu hawezi panda madeni.
Aha.
Mungu hajui kupanda magonjwa.
Aha.
Mungu hajui kupanda kuzunguka mahali pamoja.
Aha.
Anasema kila pando ambao yeye hakulipanda ni lazima ling'olewe.
Aha. Aha. Amen.
Inua mikono yako, sema kila pando ndani ya maisha yangu
Kila pando ndani ya maisha yangu Na ing'olewe.
na ing'olewe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini yeye akawajibu, kila mmea ambao Baba yangu aliye mbinguni
Lakini Yesu akawajibu, kila mmea ambao Baba yangu wa mbinguni hakupanda lazima utang'olewa.
hakupanda utang'olewa. Amen.
Haya.
Aha.
Ninajua zile vitu Mungu huwa anapanda. Mungu anapandianga watu magari, Mungu anapandianga watu ndoa, Mungu anapandianga watu promotion. Najua zile vitu Mungu anapandianga watu. Mungu anapandianga watu hela.
Aha.
Sielewi kama naongea na mtu hapa.
Na mimi hapa.
Nasema Mungu anapandianga watu baraka.
Aha.
Kwa hivyo kitu yeyote haifanani na Mungu na iko ndani yako, lazima itang'olewa.
Aha. Amen.
Nasema lazima itang'olewa.
Amen.
Na inapong'olewa hatutaituma kwa hewa.
Aha.
Tutaituma mahali ilitoka.
Amen.
Na kuambia kuna mtu atahangaika leo.
Aha.
Kuna mtu atajuta kwa nini alikuchezea.
Amen.
Ukipiga piga makofi zaidi ya jirani yako, hiyo neema ikuangukie.
Amen.
Nasema ukipiga makofi zaidi ya jirani yako, na hiyo neema ikae kwa maisha yako.
Aha. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Mimi ninaendeleza ujumbe ambao nimepata Yesu akiendelea kuhubiri katika kitabu cha Marko 5 verse 10. Naendeleza ujumbe wa Yesu. Jesus will appear here.
Amen.
I say Jesus will appear here.
Amen.
Jesus will appear here.
Amen.
And when he appear here, he has come for real business.
Aha. Amen.
I say he has come for real business.
Aha.
To deliver his people.
Aha.
To deliver his people.
Aha.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
Unajua nilipokuwa nikiomba asubuhi, Mungu alinionyesha ukitoka kule umetoka.
Aha. Aha.
Unatembea kwa njia, unachukua kona, unachukua ingine.
Aha. Aha. Aha.
Mungu akaniambia hawa watu wangu hawa, hawa wanatoka mbali hivyo hawa, hawa watu wangu hawa, hawa watu ambao wanachoka wakija kunitafuta, leo nitabadilisha maisha yao.
Aha. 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 Amen.
Leo nitabadilisha maisha yao.
Amen.
Hawa watu ambao wanatoka mbali, wanatoka kona zote, wanalipa bundles waingie kwa internet, wanatupata kwa redio, wanatoka mbali, wanalipa pikipiki, wanaweka mafuta ya gari na mafuta.
Aha. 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 Aha.
Am I communicating here?
Yes.
Inua mikono yako, sema Jesus, appear for real business today.
Jesus, Appear for real business today.
Appear for a real business today.
Appear for a real business today.
Change my story.
Change my story.
Am I talking to somebody?
Yes.
Do you know kwa nini hujabarikiwa? Can I talk to somebody here?
Yeah.
Kwa nini hujabarikiwa? Ni kwa sababu ukipanda mti mahali hakuwezi kukapandwa ingine.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ukipanda mti hapa, kama ni mti wa muembe, hapo hapo huwezi panda mti ingine, maana ile mti imeoccupy hapo. Kwa hivyo walipokupandia ile matatizo, baraka haziwezi kupandwa hapo. Ni sharti ile mti ing'olewe ndio kupandwa baraka.
Aha.
Sielewi kama kuna watu wanatembea na revelation leo.
Yes.
Nasema wakimaliza kukupandia laana, baraka haina mahali pa kumea.
Aha. Aha.
Leo tunakuja kung'oa kila mti ambao alikupandia, na tutakupandia baraka.
Aha. Aha. Aha.
Watu wengine kabla mwaka hujakwisha, utakuwa unapepea na mabawa.
Aha. Amen.
Nasema utakuwa unapepea kwa baraka.
Amen.
Kama unaamini si upepee nione.
Ah.
Pepea nione.
Hallelujah.
Pepea nione.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Enough is enough. Kanyangia chini, sema enough is enough. Enough is enough.
Enough is enough. Enough is enough.
Enough is enough. Maisha lazima ibadilike.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Anasemaje Yesu katika kitabu kile cha Marko 5 verse 10?
Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze hao pepo katika nchi ile.
Aha. Aha.
Kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe malishoni kwenye mteremko wa mlima.
Aha. Endelea.
Basi hao pepo wakamsihi, utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie.
Wakasii wakasemaje? Aha.
Naye akawaruhusu.
Aha.
Basi hao pepo wachafu wakatoka wakawaingia wale nguruwe.
Aha. Aha. Aha.
Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kundi lote la nguruwe likaporomoka. Sikiza vizuri nikuelezee. Huyu ni mtu ambaye maandiko inasema alikuwa anakaa makaburini. Na siku moja Yesu akaamua kwenda kumuokoa. Kama vile Yesu alikuona ulipokuwa unachukua kona za huko, akaniambia hawa watu wanatoka mbali hivyo. Hawa watu nitakutana na wao leo.
Amen.
Ah!
Hallelujah.
Kaka.
Aha.
Hey!
Amen.
Maandiko inasema Yesu akavuka hiyo ng'ambo akaenda kuokoa yule mtu. Alipokuwa anamuombea, kumbe yule mtu alikuwa amepagawa na mapepo 2,000. Amen. Kwa hivyo Yesu akaanza deliverance. Come out. I command you go to hell. No, mapepo yakamwambia hapana, hapana, usi. Mapepo ijaanza kuongea hapa, hata wakati wa Yesu ilikuwa inaongea. Glory to God.
Amen.
Wale wanapinganga deliverance ni watu tu shallow in knowledge. Dwarfs in knowledge. Glory to God.
Amen.
I say glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Mapepo yalipokuwa yanatolewa yakasema, unajua Yesu alikuwa anaituma kuzimu. Ikamwambia hapana, raundi hii sisi usitutume kuzimu. Ikamwambia unaona ile biashara ya yule mtu ako na nguruwe pale, huyo ndio alitutuma hapa. Kwa hiyo njia nzuri ya kufanya, tutume turudi hapo. Aya ya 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 ya.
Amen.
Aya ya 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 ya.
Aha.
The Bible says the demons begged Jesus not to send them into the hell, but to send them kwa hizo nguruwe.
Aha.
Na Yesu akasema sawa, basi murudi mahali mlitoka. Zile mapepo 2,000 zikatoka, zikaenda zikakuta kile kibiashara cha yule mtu kilikuwa cha nguruwe. Alikuwa analisha nguruwe, na huko kwao kulikuwa na kitu inaitangwa Farmer's Choice. Walikuwa wanaenda wanauza huko, wanauza zinatengeneza sausage. Na alikuwa ametajirika sana. Alikuwa amejenga maploti na manyumba na magari na vitu nyingi sana, kwa sababu ya kutumia nyota ya yule mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini.
Aha.
Sielewi kama kuna mtu ananipata leo.
Yes.
Inua mikono yako, sema back to the sender.
Back to the sender.
Basi maandiko inasema Yesu akakemea zile pepo akasema tokeni mrudi mahali mmetoka. Maandiko inasema zilienda zikaingia nguruwe 2,000. Kila nguruwe ilikuwa inaingia pepo moja. Nguruwe ya pili mpaka zote zilikuwa 2000. Na zile nguruwe nazo zikaingiwa na wazimu, zikatoroka zikaenda zikaingia baharini. Utajiri wa mtu ambao ulikuwa umeinuka sana ukafilisika siku moja.
Amen.
Kuna mtu ameendelea kwa sababu yako, atafilisika siku moja.
Aha. Amen.
Kuna mtu anasomesha watoto kwa sababu ya pesa yako.
Aha.
Nasema leo hii tunarudisha hizo mapepo kwake.
Aha. Amen.
Nasema tunarudisha kwake.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Matatizo yaliyo ndani yangu yarudi mahali yametoka.
Matatizo yaliyo ndani yangu yarudi mahali yalitoka.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Kuna vitu viko ndani yako na zinajuanga mahali zimetoka. Amen.
Amen.
Na maombi itakapoanza hapa na neema ya Kristo na Yesu atokee hapa, sitasema mahali zilitoka.
Amen.
Kuna watu hawataona 2022 kwa sababu wamekuwa wakicheza na wewe.
Amen. Aha. Amen.
Am I talking to somebody? Can I give you a revelation?
Yes. Yeah.
Mchawi akikutumia ugonjwa kama kuumwa na kichwa na wewe ni mshirika wa hapa, hiyo kuumwa na kichwa unaweza kaa nayo hata miaka 40. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefunikwa na mafuta kiasi.
Aha.
Lakini tukitoa hiyo kichwa, kuumwa na kichwa, tumrudishie yeye ambaye hayuko under cover of anointing, yeye ambaye ni enemy of Jesus, hiyo kichwa itamuua.
Aha. Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewa.
Unaona hiyo kauchungu unasikianga kwa mkono kanashindwa kukumaliza kwa sababu number one, you are a tither.
Aha.
Aha.
Number 2, unainuanga sadaka ya madhabahu.
Aha.
Number 3, unakujanga kwa ibada.
Aha.
Number 4, unapenda mtumishi wa Bwana. Number 5, wewe huwa unaomba.
Amen. Aha.
Number 6, wewe juzi ulikuwa umefunga.
Aha.
Kwa hivyo hiyo kuumwa na mkono haiwezi ikakumaliza.
Amen.
Lakini tukiirudisha kwa mchawi itamumaliza dakika moja.
Aha. Amen.
Inua mikono yako, sema kila magonjwa ndani ya mwili wangu irudi mahali ilitoka.
Kila magonjwa ndani ya mwili wangu irudi mahali ilitoka.
Siumpigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Hiyo kikombe adui aliapa akakutengenezea na anakunywesha. Leo hii tunamunywesha. Nasema tunamunywesha.
Amen.
Watoto wa Mungu hamwezi kuendelea kuwa chini. No, masaa ya kuinuka imefika.
Aha.
Amina kidogo sana leo.
Amen.
Nasema masaa ya kuinuka imefika.
Amen.
Masaa ya baraka imefika.
Amen.
2022 you are coming with your testimony here.
Hallelujah.
Aya.
Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sikia kitabu cha Job chapter 4 verse 8 to 9. Wewe unatupata hapo online, sema this is my day.
This is my day.
Wewe unatupata kwa redio, sema this is my day.
This is my day.
Hallelujah.
Amen.
Job, kitabu cha Job chapter 4 verse 8 to 9. Job chapter 4 verse 8 to 9.
Nijuavyo mimi
Nijuavyo mimi
wapandao uovu na ubaya.
wapandao. Kuna watu ambao kazi yao ni kupanda na wanapanda uovu na ubaya.
Aha. Aha.
Ayubu anasema nijuavyo mimi wapandao uovu na ubaya. Aha.
Ufuna hayo hayo.
Hiyo wamepanda itakaporegeshwa kwao watavuna uovu na watavuna ubaya.
Amen.
Ayayayayayayaya.
Hallelujah.
I say hallelujah.
Amen.
Kwanza ninakuombea neema ya Kristo.
Aha.
Hata saa hii anza kurias vile ngari yako utaendesha.
Amen. Amen.
Hata mkanyangile, anza kurias mkanyangile.
Aha.
Maana uovu ambao una manifest kwako.
Aha.
Ayubu anasema kuna kitu ninajua.
Aha.
Wanaopanda uovu, kanisa ikiamuka na ipate revelation, itaregesha hiyo uovu kwao na watavuna hiyo uovu.
Aha. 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 Amen. Aha.
Inua mikono yako, sema kila matatizo ndani yangu return back to the center.
Kila matatizo ndani yangu, return back to the sender.
Leo ninakuzika kwa mahali umetoka
Leo ninakuzika mahali umetoka katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Endelea, inasemaje?
Mungu huangamiza hao
Na Mungu huwaangamiza
kwa pumzi yake na uteketezwa kwa pigo la hasira yake.
kwa pumzi yake na uteketezwa kwa pigo ya hasira yake. Hao ni watu ambao ni maexpert wa kupanda maovu, maexpert wa kupanda mabaya.
Aha.
Maandiko inasema ya kwamba wao watavuna ile mabaya na watavuna yale maovu, alafu Mungu atawateketeza na hasira yake.
Aha. Aha.
Inua mikono yako miwili, sema Mungu leta hasira kwa maadui zangu.
Mungu leta hasira kwa maadui zangu.
Mungu kasirikia maadui zangu leo.
Mungu kasirikia maadui zangu leo.
Kasirikia wachawi wa Kathekani.
Kasirikia wachawi wa Katheka.
Kasirikia wachawi wa Mtito wa Ndei.
Kasirikia wachawi wa Mtito wa Ndei.
Kasirikia wachawi wa Darajani.
Kasirikia wachawi wa Darajani.
Mungu kasirikia wachawi wa Siandani.
Mungu kasirikia wachawi wa Siandani.
Kasirikia wachawi wa Ndhongoni.
Kasirikia wachawi wa Ndhongoni.
Mungu kasirikia wachawi wa mahali nimetoka.
Mungu kasirikia wachawi wa mahali nimetoka.
Kasirikia wachawi wa Nairobi.
Kasirikia wachawi wa Nairobi.
Hasira yako iwateketeze.
Hasira yako iwateketeze.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Masaa ya kuinuka ni leo.
Amen.
Lazima tutoe chochote kwa ndani yako tuwapandie.
Hallelujah.
Ndio prophecy ikiachiliwa isichukue masaa kwa manifest.
Amen.
Ukinenewa baraka inafanya kazi immediately.
Amen.
Maana hakuna yeye inasumbua kumea mti hapo.
Aha.
Inua mikono yako sema leo hii naondoka hapa na baraka.
Leo hii naondoka hapa na baraka.
Time yangu imefika.
Time yangu imefika.
Glory to God.
Amen.
Si umpigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Anasema hivi Psalms 54 verse 5. He shall be rewarded with evil. He shall reward evil unto mine enemies. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atalipisha uovu kwa mahadui zangu.
Yeye atawaadhibu adui zangu
Yeye atawaadhibu adui zangu
kwa uovu wao wenyewe.
kwa uovu wao wenyewe. Hey, am I talking to somebody?
Amen. Yeah.
Uovu wao wenyewe ni gani? Ile magonjwa walikuwekea ilikuwa ni yao. Kwa hivyo atawaadhibu na hiyo magonjwa. In short, atachukua ile magonjwa atawapatia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo unaonanga unakaa unahangaika kuhangaika dunia hii. Hiyo kuhangaika ni uovu wa mtu alikupandia.
Aha.
Na Mungu anasema atawaadhibu na uovu wao. In short, atachukua ile uovu wao atawapatia.
Aha. Aha.
Ikifika kwao itawaadhibu.
Amen.
Inua mkono wako, sema kila pando Bwana hakulipanda katika maisha yangu irudie mwenyewe katika jina la Yesu.
Kila pando Bwana hakulipanda katika maisha yangu irudie mwenyewe katika jina la Yesu.
Sema irudie mwenyewe.
Irudie mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Omba hii maombi, sema my Father, my God, problems manifesting in my life, I bury you back to the sender.
My Father, my God, problems manifesting in my life, I bury you back to the sender.
I send you back to the sender.
I send you back to the sender.
Ninakuzika mahali ulitoka.
Ninakuzika mahali ulitoka.
Sema leo hii ninapasua mchawi tumbo na ninamwekea matatizo aliyoniwekea.
Leo hii ninapasua mchawi tu na ninamwekea matatizo aliyoniwekea.
Kwa nyumba yangu hakutalala mashetani.
Kwa nyumba yangu hakutalala mashetani.
Kwa nyumba yangu hakutalala kuhangaika.
Kwa nyumba yangu hakutalala kuhangaika.
Mimi nitashuhudia mkono wa Bwana leo.
Mimi nitashuhudia mkono wa Bwana leo.
Waliopigana na mimi, Mungu ameanza kupigana na nyinyi.
Waliopigana na mimi, Mungu ameanza kupigana na nyinyi.
Kama unaamini hiyo maombi, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hizi visirani vyote unaviona kwa maisha yako si Mungu. Huyo si Mungu.
Aha.
Kwanza let me tell you, wewe ni mtu mzuri sana. Hata jiangalie vile uko, you are beautiful. You are wonderfully made.
Amen.
Beautifully and wonderfully made.
Amen.
Check yourself, look at yourself, the way you look beautiful and wonderful. Unaona kuna mtu hawezi kujiangalia kwa sababu jiangalie, angalia the way you are smart, the way you are good. Amen. Na hata kama kuna mtu unaona akiwa smart mbele yako ni manguo tu, lakini hata wewe ukapata pesa kama yeye utakuwa mbele yake.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata hao unaona sura zao zinamelemeta, wameongeza huko lea, wameongeza hizo kujipaka hizo. Ni pesa hauna, ungekuwa nazo ungekuwa mbele yao. Pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Nasema pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Am I talking to somebody?
Yes.
Matatizo yote unayaona kwako si Mungu alileta. No, kuna mtu alitumika na shetani kukupandia.
Aha.
Na leo hii unajua wako wanataka usikie hii injili. Hawapendi usikie injili kama hii. Lakini leo hii awe ni nani?
Aha. Aha.
Awe ni jirani yako, awe ni yango yako, awe ni nani hapo kazini.
Aha. Aha. Aha.
Nasema tunampandia hii matatizo.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sikia Revelation vile inasema, Revelation, kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana chapter 13 verse 10. Revelation 13 verse 10. He that leadeth into captivity shall also go into captivity.
Aliyepangiwa kuchukuliwa mateka
Aliyepangiwa kuchukuliwa mateka.
lazima atatekwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule ambao ni expert wa kupanga vile wengine watawekwa mateka, ni lazima atawekwa mateka.
Amen.
Aya.
Hallelujah.
Aliyekushika mateka lazima atashikwa mateka.
Aha.
Nasema aliyekuweka magonjwa lazima magonjwa yatamea kwake.
Aha.
Nasema aliyekushika mateka lazima atashikwa mateka.
Amen.
Aliyekuinukia lazima atainukiwa.
Aha. Aha.
Anayepigana na wewe lazima atapigwa.
Aha. Amen.
Aliyekulaani lazima atalaaniwa.
Aha. Amen.
Anayepanga kushika wengine mateka atashikwa mateka.
Aha. Amen.
Aya.
Hallelujah.
Aya.
Amen.
Inua mikono yako, sema walionishika mateka
Walionishika mateka
leo hii watashikwa mateka.
leo hii watashikwa mateka.
Sema Rushia umaskini, leo hii watakuwa maskini oeae.
Walionirushia maskini leo hii watakuwa maskini hohehahe.
Sema wanaopigana na nyumba yangu zao zinaporomoka.
Wanaopigana nyumbani zao zinaporomoka.
Sema wanaopigana na huduma yangu zao zinateketea.
Wanaopigana na huduma yangu zao zinateketea.
Sema walionishika mateka leo wanashikwa mateka.
Walionishika mateka leo wanashikwa mateka.
Kama unaamini sema rrrr. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Na inaendelea kusema ya kwamba anayeua kwa upanga hata yeye atauawa kwa upanga.
Aha.
Sijui waliua chako nini, wanaweza kuwa waliua ndoa yako, wanaweza kuwa waliua nyumba yako, wanaweza kuwa waliua kazi yako, wanaweza kuwa waliua biashara yako, wanaweza kuwa waliua masomo yako.
Aha. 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 Aha.
Anasema anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Aha. Aha.
Ndio nimekuambia siku ya leo, kuna wachawi hawataona 2022, hawataingia 2022, maana kazi yao ilikuwa ni kuua.
Aha. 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 Aha.
Raundi hii sasa ndio wao wataondoka.
Amen.
Inua mikono yako, sema aliyeua baraka zangu hata yeye auawe.
Aliyeua baraka zangu hata yeye auawe.
Inua mikono yako, sema fire, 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 fire.
Fire, fire, fire.
Inasemaje? Aliyeua kwa upanga.
Wa kuuawa kwa upanga atauawa kwa upanga.
Aha. Sema kuna mchawi mahali, lazima aondolewe na upanga.
Aha. Amen.
Kuna mrogi mahali.
Aha.
Nimekuambia hii Disemba sio injili ya kuchekacheka hapa, ni injili ya vita, injili ya makubaliano.
Aha. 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 Aha.
Waliokuwa wanakukula kindani ndani leo wanaenda kukuliwa.
Aha. Aha.
Waliokukamatia baraka leo wanaenda kukamatwa.
Aha. Aha.
Wanaokupiga leo watapigwa.
Aha. Aha.
Waliosema hutaendelea, ninawaona wakitekwa na wakienda chini leo.
Aha. Aha. Aha.
Nasema siku ya leo kuna malaika wa vita ametumwa hapa, amekuja kukutetea mama, anakutetea mzee, anakutetea kijana.
Aha. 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 Aha.
Vile sielewi naongea na nani, lakini nasema aliyekukamata anaenda kukamatwa.
Na mimi hapa. Aha. Aha.
Aliyeua baraka yako, upanga umeinuliwa.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Isaya 33 mstari wa kwanza.
Isaya 33 mstari wa kwanza.
Ole wako wewe mwangamizi,
Ole wako wewe mwangamizi,
unayeangamizi bila wewe kuangamizwa.
uliyekuwa unajua ya kwamba utaendelea kuangamiza kazi za watu bila wewe kuangamizwa. Unaangamiza masomo ya watu bila wewe kuangamizwa. Unaangamiza huduma za watu bila wewe kuangamizwa. Ole wako wewe muangamizi.
Ole wako wewe mtenda hila.
Ole wako wewe mtenda hila, unatutendea mabaya saa zote. Ole wako, woe unto you.
Aha.
Endelea.
Ambaye hakuna aliyekutendea hila.
Ambaye hakuna mmoja amewahi kukutendea hila.
Utakapokwisha kuangamiza,
Utakapokwisha kufanya kazi zako,
wewe utaangamizwa.
na mpira itabadilika, ni wewe tutaanza kukuangamiza.
Aha. Aha.
Ninatangaza hiyo scripture Isaiah 33 verse 1 inaanza kufanya kazi saa hii.
Aha. Aha. Aha.
Nasema inaanza kufanya kazi saa hii.
Aha.
Waliokuwa wanakuangamiza leo hii wao ndio wataangamizwa.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema waangamizwe.
Waangamizwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema my Father, my God, every destroyer of my life, be thou destroyed in the name of Jesus.
My Father, my God, every destroyer of my life, be thou destroyed in the name of Jesus.
Piga makofi zaidi ya jirani yako kama unaamini.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about here?
Yes.
Matatizo yaliyo ndani yako tunarudisha mahali ilitoka.
Amen.
Kuhangaika kulio ndani yako tunapatia mwenyewe.
Amen.
Wewe sio mwenyewe wa kuhangaika.
Aha.
Wewe ni mwenyewe wa baraka.
Aha.
Oh my God.
Aha.
You are not the owner of debts.
Aha.
You are the owner of blessings.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Are you understanding what I'm talking about? You are not the owner of demons.
Yes.
You are supposed to move and walk with the angels.
Amen.
Mbingu za Bwana zifunguke.
Amen.
Mungu aliyenipatia kibali, kupatie kibali leo.
Aha. Amen.
Mungu aliyenipa kuheshimika, Kupatie kuheshimika leo.
Aha. Aha.
Mungu aliyenitoa mavumbini, akanipandisha juu, akanipa upako, kanipa neema, kanipa mafuta, kanipa hela, kanipa magari, kanipa mashamba.
Aha. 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 Aha.
Huyo ndio Mungu nakuletea leo.
Aha.
Nasema huyo Mungu ndio nakuletea leo.
Aha.
Mungu ambaye ametoa umaskini kwa nyumba yangu, ndio Mungu nakuletea leo.
Aha. Aha.
Sio mkubali umpokee leo.
Aha.
Sema ninapokea Mungu wako apostle.
Ninapokea Mungu wako apostle.
Hey, am I talking to somebody?
Hey. Yes.
Naongea kuhusu Mungu aliyeniita, akanipa ujumbe, akanipa backup, akanipa ku access the right people, akanipa provision, akanipa material.
Aha. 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 Aha.
Huyo Mungu akukumbuke leo.
Amen.
Huyo Mungu akukumbuke leo.
Amen.
Akupatie jina mahali ambao haukuwa na jina.
Amen. Aha.
Wakikuona wakutambue na baraka.
Aha.
Kama unaamini, inua mikono yako, sema my Father, my God, do something to me today in the name of Jesus.
My Father, my God, do something to me today. In the name of Jesus.
Nasema Mungu ambaye aliniona nikipita haka kasoko, nikienda shuleni pale na kamguu katupu na kanyasa kameraruka huko nyuma, ninapita kila siku, ninaenda shuleni, ninarudi nyumbani, akaangalia akasema haka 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 haka.
Aha. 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 Aha.
Huyo Mungu ambaye ananitumia akutumie.
Aha. Aha. Amen.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Inua mikono yako, sema nateremsha neema.
Nateremsha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kutoka 21:23.
Kutoka 21:23.
Lakini kama yatakuwapo madhara mengine,
Lakini kama yale mambo atakao tutendea itatuletea madhara.
basi lazima mulipe.
Ayayayayayayaya. Ngoja, ngoja, ngoja. Lakini kama yale mambo watatutendea itatuletea madhara.
Aha.
Umaskini ulio nao umekuletea madhara.
Aha.
Maana huvai vizuri leo, haujatengeneza nywele, haujakula vizuri, nyumba yako inakaa shaglabagla, kagari hauna, kapikipiki hata hauna, saa hii uko na madeni.
Aha. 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 Aha.
Anasema lakini kama mambo watatutendea italete madhara, kama italete more injury.
Aha. Aha.
Inua mkono wako, sema tayari shaleta.
Tayari shale.
Sema tayari shaleta.
Tayari shaleta.
Tembeza scripture. Sema tembeza scripture hapo kwa kesi yangu leo.
Tembeza scripture hapo kwa kesi yangu leo.
Wangapi wanasema nitembeze scripture kwa kesi yako leo?
Mimi hapa. Aha.
Kwa kesi yako leo.
Aha.
Niweke mstari wa Biblia unaoweza kuondoa issue yako.
Aha. Aha.
Anasema ya kwamba kama italeta madhara, ayayayayaya, na tayari imeleta madhara, maana watoto wako hawakai vizuri, haujajenga nyumba, uko na miaka 40 hauna shamba, tayari imeleta madhara.
Aha. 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 Aha.
Wacha tusikie vile inasema.
Lazima umlipe uhai kwa uhai,
Kama italeta madhara, tutalipa uhai kwa uhai.
jicho kwa jicho,
Kama ni jicho yako walichomoa, tunachomoa yao.
jino kwa jino,
Kama ni jino yako, jino yako inaweza kuwa ni milioni 1 ilienda. Kama ni jino, tunachomoa yao.
mkono kwa mkono,
Mkono inaweza kuwa ni promotion yako walichukua. Mkono, kama walikutoa mkono, yao inakatwa.
mguu kwa mguu,
Kama ni mguu walikuchomoa hujaenda mbali, yao tunachomoa.
kuchoma moto kwa kuchoma moto.
Nauliza, nitembeze mstari ama nisitembeze?
Tembeza mstari, leta, tuachilie.
Nilete scripture nisileta? Scripture tuachilie tusiachilie? Maandiko inasema kuchomwa moto kwa kuchomwa moto.
Aha.
Kuna watu watateketea leo, wengine watatolewa macho yao, wengine watatolewa miguu yao.
Aha. Aha. Aha.
Maana maandiko inasema kama italeta madhara zaidi, kama itakuwa na madhara, na tayari tumekubaliana kushakuwa na madhara, maana hatukai maisha yetu, tumeibiwa baraka.
Aha. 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 Aha.
Wacha mstari ifanye kazi yake.
Aha.
Sema leo hii meno yao ing'oke, macho yao ing'oke.
Leo hii meno yao ing'oke, macho yao ing'oke.
Sema my Father, my God, do something to save me in the name of Jesus.
My Father, my God, do something to save me in the name of Jesus.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Kama italeta madhara zaidi, kuna mahali huwa inafika tunasema enough is enough.
Aha.
Kama mbaya mbaya.
Aha.
Liwe na liwalo na liwalo na liwe.
Amen.
Oh my God.
Mm-mm.
Kuna mahali huwezi endelea mpaka tutumie nguvu.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Yeah.
Ni maandiko inasema ufalme wa Mungu umepitia mapigo na wenye nguvu wanachukua.
Mm-hmm.
They katalabano biaso. They take by force.
Mm-hmm.
Hey.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
2022.
Aha.
Kama wewe ni mshirika wa nyumba hii, utabarikiwa.
Aha. Amen.
Na kama hautabarikiwa, nitakubarikisha kinguvu.
Aha. Amen.
Nasema nitakubarikisha kinguvu.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Siku moja pale kuna mahali pale kwa kona hivi kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa cattle dip. Amen.
Amen.
Ng'ombe zilikuwa zinaenda kuwekwa hapo. Zinapitishwa pande hii zinaenda kutokelezea huko. Na hiyo maji ilikuwa inawekwa dawa ya kuua kupe. Amen. Na tunaleta ng'ombe zingine hazina shida, lakini kuna zingine zilikuwa zinakataa.
Amen.
Zikifika hapo, hapana, zinasema hapana, hatuingii. Tunasema ingia hapa, hatuingii. Ingia, hatuingii. Kwanza na zinaanza kurusha mateke. Sasa tukifika hapo tulikuwa tunaambiwa shika hizo, lazimisha. Kwa hiyo tunalazimisha inaingia, lakini ikitokelezea pande ile nyingine, kupe zimeenda.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kuna wale wanabarikiwa freely, kuna wengine wa kulazimisha.
Aha. Aha.
Tingiza jirani yako mwambie kama hautabarikiwa freely katika hii madhabahu,
Kama hautabarikiwa freely katika hili,
Apostle atakubarikisha kinguvu.
Apostle atakubarikisha kinguvu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you ready, somebody?
Yes.
Life is coming to change.
Aha.
There is time for everything.
Aha.
There is time of lack.
Aha.
There is time for plenty.
Aha.
There is time to cry.
Aha.
There is time to celebrate.
Aha.
There is time to mourn.
Aha.
Oh my God, am I talking to somebody?
Yes.
Your time to cry is over.
Aha.
Your time to mourn is over.
Aha.
Your time of pain is over.
Aha.
Now is time of gain.
Aha.
Your time of trials is over. It is about time of triumph.
Aha.
Your time of test is over.
Aha.
It is about time of testimony.
Aha.
I wish I can talk to somebody.
Amen. Talk to me.
Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Ah.
Wave, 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 wave.
Woo.
Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
My time to cry is over.
My time to cry is over.
My time of pain is over.
My time of pain is over.
My time of trials is over.
My time of trials is over.
My time of frustration is over.
My time of frustration is over.
Even time of poverty is over.
My time of poverty is over.
Time of sickness is over.
Time of sickness is over.
After this service, I'm stepping into a new season.
After this service, I'm stepping to a new season.
A season of celebrating.
A season of celebration.
A season of joy.
A season of joy.
A season of riches.
A season of riches.
Season of blessing.
A season of blessing.
I am blessed.
I am blessed.
Kwa sababu matatizo yaliyo ndani yangu yanaenda kumea mahali yalitoka.
Kwa sababu matatizo yaliyo ndani yangu yanaenda kumea ndani ya mahali yalitoka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema leo hii aliyenisumbua asumbuke forever.
Leo hii aliyenifungua asumbuke forever.
Unajua ninaomba ukutane na mtu kesho, yule mtu alikuwa amekutumia hizo vitu, uone vile zinamsumbua.
Amen.
Yes. Uone vile zitakuwa zikimhangaisha.
Aha.
Kuna mtu hata kuwa anaweza kutoka hapa hatua tano, atakuwa anaenda anakaa chini, maana alikuwa amekutumia magonjwa ya miguu.
Aha.
Sasa tunairudisha kwake.
Amen.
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 Na utaona wengine wanakuja hapa, na si kuja kuokoka, ni kuja kurepent.
Amen.
Utaona nikiendelea kuhubiri hapa mtu ainua mkono. Apostle anataka kuongea, kuja. Naomba mnisamee, mimi nilikuwa nimetumia mama fulani majini, lakini sasa mimi naona niko karibu kukufa. Nimeona niombe msamaha kabla sijaenda.
Amen.
Tunamwambia haya, chomoka mbio, enda kabisa. Akifika pale anaanguka anakufa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor, nataka niongee kidogo. Mimi ndio nilikuwa nasumbua nyumba ya so and so. Na sasa najua definitely naenda kukufa. Na kuna kitu imenisukuma nikuje hapa nikuje kusema.
Aha.
Na unajua wewe unaweza kuwa hata una habari nani anakusumbua.
Mm.
Asema yule mama ama yule mzee ako pale ama kijana ako pale, mimi ndio nimeharibu nyumba yao. Akimaliza kusema tu hivyo namwambia haya, on your mark set, usikufia hapa kanisani polisi wasikuje. Hata ukakufia kwa soko huko.
Amen.
Peleka kisilani huko.
Amen.
Inua mikono yako, sema matatizo yaliyo ndani yangu, backfire to the sender.
Matatizo yaliyo ndani yangu, backfire to the sender.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inasema hivi, Psalm 70 verse 2 to 3. Let them be ashamed. Psalm 70 verse 2 to 3. Let them be ashamed and confounded that seek after my soul. Let them be turned backward and put confusion that desires my heart. Let them be turned back for a reward of their shame that they say. Aha, aha.
Wanaonuia kuniangamiza.
Wanaonuia, ndio maana nimekuambia Disemba tunashughulikia 2021 kurudi nyuma na pia 2022.
Amen.
Wanaonuia ukitoka katika ibada, hata wale ambao watakuwa wananuia kufanya kitu kibaya kwako, aha,
Na waaibike na kufedheheka
na waaibike na kufedheheka.
wanaotamani niumie.
Wanaotamani uumie. Ndio nimekuambia kuna watu ambao useless people, very idiot people, watu wajinga kabisa. There are people, ni Biblia inasema ya kwamba kuna watu huwa wanatamani uumie. Amen.
Amen.
Sio mimi nimesema, ni Biblia inasema. Kuna watu huwa wanatamani uumie. Wakati unaenda hospitali kuna watu wanafurahianga. Maandiko inasema hao ambao wanatamani niumie. Aha.
Na warudi nyuma na kuaibika
Na warudishwe nyuma na kuaibika.
hao wanaonisimanga,
Hao ambao wananisimanga
na wapumbazike
na wapumbazike
kwa kushindwa kwao.
kwa kushindwa, yani wapigwe na bumbuazi kwa sababu ya vile wameshindwa kukufikia wewe.
Aha. Amen.
Ah.
Amen.
Unaona, next week Friday, Saturday and Sunday tuko na operation kubwa ya kukata na shoka hapa.
Aha.
Inaitangwa Undressing Village Powers.
Aha.
Hiyo ndiyo ibada ninataka kushika wachawi wote wa kijiji cha kwenu.
Aha.
Nitawashika namna gani? Utachota mchanga wa kwenu, utaniletea hapa niweke mafuta na nikuambie rudisha tena hapo.
Aha. Aha. Aha.
Sio wao wanajua kuchota mchanga peke yao.
Aha.
Sisi tutachota tulete kwa madhabahu na inenewe upako, iambiwe ya kwamba ikabadilike na ikuwa makaburi ya wachawi.
Aha. Amen. Aha.
Wanaotamani wewe uumie watakwenda kuumia.
Aha. Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, waaibishe wale ambao wanatamani mimi niaibike, warudishe nyuma kwa kuchanganyikiwa
My Father, my God. Waaibishe wale ambao wanatamani mimi niaibike, warudishe nyuma kwa kuchanganyikiwa wanaotaka niumie.
wanaotaka niumie. Inua mikono yako, sema my Father, my God, na hilo neno litimie leo.
My Father, my God. Na hilo neno litimie leo.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Unajua kuna maandiko ya kila wakati. Kwa mfano, Yesu siku moja alisimama kwa madhabahu akasoma kitabu cha Isaiah, I think 60 ama 61. Akasema, na Roho wa Mungu ako juu yangu leo, amenitilia mafuta nitangaze wokovu. Habari njema number 1, nitangaze habari njema kwa maskini, wokovu kwa waliofungwa. Amen. Nitangaze mwaka wa Bwana. Am I communicating to somebody?
Yes.
Nigange mioyo iliyobondeka.
Aha.
Alafu akarudisha Biblia kwa mahali ilikuwa inawekwa, na akasimama akasema, haleluya, hiyo maandiko imetimia leo. Kuna maandiko ya kila siku.
Amen. Aha.
Hiyo maandiko na kusomea leo ni ya leo na inatimia leo.
Amen. Amen.
Ilikuwa inakungojea ukuje.
Aha.
Ndio matatizo yaliyo ndani yako ipandwe mahali ilitoka.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wacha nikusaidie mzee, kijana, mama ulio hapa. Maisha kubadilika haichukui muda mwingi. Maisha kubadilika haichukui miaka. Una step to one step unavuta hewa tofauti.
Amen.
Unaanza kuona zile vitu vilikuwa vinakusumbua asikusumbui tena.
Amen.
Madeni mahali ulikuwa unaenda kukopa, unaanza kuona you have more than enough.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Unaanza kuona unakula vile unataka. Unaanza kuona ndio huyo unaenda kuuliza na hii gari inatoka pesa ngapi? Juzi haungeuliza baisikeli bovu.
Aha.
Lakini round hii kitu tu inabadilika. Unaenda kuuliza magari inatoka pesa ngapi na hiyo. Na unaambiwa milioni 1 na ustuki. Amen.
Amen.
Unajua saa hii kabla sijakuombea saa hii ukaenda kuuliza kitu na uambiwe ni 2.5. Utaanza kumuuliza ni 2.5 cm ama ni nini?
Amen. Maana hujui lugha ya wakubwa.
Amen.
Lugha ya wakubwa wanaongeanga 2 point, 3 point. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Sasa hii ukaenda kitu aina hiyo, either ni shamba, either ni magari, nini? Uambiwe 2 point, unasema ai milioni. Hai, no myabanya mwetu angani yenoki. Hallelujah.
Amen.
Lakini kuna wakati unavuta hewa mpya. Amen.
Amen.
Wakikwambia 2 point, unakuwa tayari wewe kwa mawazo yako ilikuwa 2 point na uko na 2 point.
Amen. Hallelujah.
Inua mikono yako, sema money.
Money.
Sema money.
Money.
Kuna kiwango unafikanga tu vitu kidogo kidogo uulizanangi juu yake. Amen.
Amen.
Ati mtu anauza kiosk na anakuja kukuuzia, unamwambia hapana, hiyo tafuta watu wa rika hiyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ati mtu ana baiskeli anakuuzia, unamwambia sorry, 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 sorry. Sorry, tafuta mtu wa nini hiyo. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hey! Inua mikono yako, sema Mungu aliyebariki Meshack,
Mungu aliyebariki Meshack, huyo Mungu anibariki.
huyo Mungu anibariki. Kuna naichukui masaa mingi. Ni mita bendi tu inabadilishwa na neema inakubeba.
Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Mawazo inaanza kuwa tofauti. Yaani wewe kuongea 400,000 si kitu.
Aha.
Amen.
Amen.
No, si kitu kwako, si, it's not a big deal. Amen.
Amen.
Na hata ukianza kununua ushindwi. Na hujui kwa nini ushindwi, lakini kuna neema inakusukuma.
Amen. Hallelujah.
Inua mikono yako, sema mimi nataka Mungu anibariki
Mimi nataka Mungu anibariki katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Glory to God.
Amen.
Ati mnakutana kwa kamkutano kwa kwenu nyumbani, umeitwa nyinyi wote watu 17 na nusu wale wamezaliwa na huyo mama, mnakaa hapo kwa hiyo nyumba, alafu mna discuss vile mtachanga 1500. Nasema no, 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 sorry, sorry, sorry. Tokeni muende tu. Mtalipa hiyo yote.
Amen. Amen.
Ati mfanya kazi ameajiriwa mama yako huko, mnasumbuananga watu 20. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho. Tuma 200 na wewe angali. Na ule mwingine atume 100. Unamwambia kuanzia leo ufanye kazi ni mimi nitalipa.
Amen.
Kwanza si mmoja, nitaongeza wawili.
Amen.
Mmoja wa kupika na kufulia shosho nguo na mwingine wa shambani.
Amen. Hallelujah.
Sielewi kama kuna mtu ako na hiyo neema hapa.
Mimi hapa.
Kuna mtu anatamani hiyo neema?
Yes.
Teremusha neema nione.
Nateremusha neema.
Nasema teremusha neema.
Nateremusha neema.
Kwa redio teremusha neema.
Nateremusha neema.
Teremusha neema.
Nateremusha neema.
Ati unaenda shopping na 100. Jesus Christ. Unaenda dukani na unaenda kununua vitu na umebeba tu 100. Amen.
Amen.
Kuna hewa inabadilikanga kwako.
Aha.
Ukienda shopping, no, si hapa, sio kununua hapa. Kama wewe unakanga hapa, inakuwa ukianza kwenda shopping, unaenda supermarket.
Amen.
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 Yaani na umebeba 10K na unafanya kila wiki shopping ya 10K.
Amen.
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 Unachukua vitu yani unasukuma na kagari. Si kuendanga hapa na kamufuko hapa ati kamufuko na ukunzi toke kia kunthini. Sema hiyo roho ishindwe.
Hiyo roho ishindwe.
Unajua kuna watu wameandamwa na shetani kabisa. Wewe hujawahi ona macho ya shetani. Macho ya shetani ni mtu akuwe na kamfuko, anabebanga akienda sokoni, kamfuko na anaweka kwa mfuko, anabeba hivi. Na huko sokoni kuna uzo tu mifuko. Hiyo sio macho ya shetani ni nini? Haleluya.
Amen.
Nduto makana ndoke na ndukolo niko kwa kathangu. Hey, sema hiyo roho ishindwe.
Hiyo roho ishindwe.
Hata kama huna gari, Mungu akupandishe kiasi.
Amen.
Unaenda kwa duka unanunua vitu, unalipa mtu wa pikipiki, unamwambia tukutanie wapi?
Aha.
Kama unataka hiyo neema, kamata.
Nakamata neema.
Kamata neema.
Nakamata neema.
Kuna watu wamelemewa na maisha. Akienda kununua mbuzi kambu, anaendanga na kamba. Ndokolo ni kanda. Ndio huyo. Hiyo ndio inaitwa macho ya shetani. Kama hujawahi ona macho, nitakuelezea mapua baadaye. Lakini hiyo ndio macho. Amen.
Amen.
Inua mkono wako sema Jesus.
Jesus.
Kuna watu akirudishiwa shilingi 1 kwa duka anabebana nayo. Ba no ati ile kilopo kemwe. Nenge nenge nenge.
Undu mifuko yenu yuku yatonekie kila bandu ku netonetwe ni lobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inua mkono wako sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Ukienda kwa duka na mtu amebakisha shilingi moja, usimupatie, si yake, usimupatie, mwambie nitakuja kuongezea. Amen.
Amen.
Nitakuja kufanya nini?
Ongezea.
Kuongezea. Unaona hizi handbag za mama hapa, tukaziangusha hapa ndio utashangaa. Mashilingi. Mashilingi. Inua mkono wako sema leo hii ninahama kwa mashilingi, ninaenda kwa maelfu.
Leo hii ninahama kwa mashilingi, ninaenda kwa maelfu.
Sema roho ya kung'ang'ana, backfire to the center in the name of.
Roho ya kung'ang'ana, backfire to the sender. Jesus.
Oh my God, wangapi wako tayari 2022 waone baraka na macho, watembee na roho ya baraka, roho ambao haing'ang'ani, roho ambao ukitaka kitu inakuletea, ukifika mahali inaitika.
Mimi hapa. Amen. Aha. Aha. Aha.
Kama unataka hiyo roho, teremusha neema nione, na upige makofi zaidi ya jirani yako.
Nateremsha neema.
Sema glory to God.
Glory to God.
Sema mizigo walionipandia ninairegesha mahali ilitoka kwa uwezo wa nguvu za Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mizigo aliyonipandia ninairejesha mahali iliko kwa uwezo wa nguvu za Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Sema my Father, my God, roho ya kung'ang'ana, kuteseka, kuhangaika imefika mwisho leo.
My Father, my God. Roho ya kung'ang'ana, kuteseka, kuhangaika imefika mwisho leo.
Simama ujikoote, useme vile ninajikoota, matatizo inatoka, magonjwa inatoka, kung'ang'ana inatoka, kuhangaika inatoka, kusumbuka inatoka, magonjwa yanatoka, maradhi yanatoka, kukopa inatoka. Sisikii ukiongea, lakini hata kama uongei ninaona zikitoka. Ayayayayaya, sema toka in the name of.
Toka Jesus.
Kaa chini kwa hiyo kiti yako ya baraka na upigie Yesu makofi unapokaa.
Hallelujah.
Psalms 35 verse 8. Shalabusha kalabanda rabusha rekuskalibiande mahande rebi kobrianda lima zekete. Hakuna kubeba mzigo wa mashetani tena. Hata Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu mliobebeshwa. Ni kumaanisha kwamba kuna mtu aliwabebesha.
Aha.
Njooni kwangu nyinyi wote ambao mumebebeshwa mizigo mizito. Si kubeba, munabebeshwa.
Aha.
Kuna watu kazi yao ni kubebesha wengine.
Aha.
Leo hii tutawabebesha.
Amen.
Hata wao wajue kubeba mandeni ni nini.
Aha.
Nasema wajue kubeba keti za kosi ni kesi za koti ni nini.
Aha.
Nasema tutawabebesha wajue magonjwa ni nini.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema walionibebeshea mizigo lazima itaondoka leo.
Walionibebesha mizigo lazima itaondoka leo.
Hata Isaiah 10:27 inasema ya kwamba na mafuta itavunja nira. And his yoke, not your yoke, and his yoke shall be broken for the reason of the anointing. Not your yoke, his yoke.
Aha.
Nira ya mtu alikuja akakuwekea. Biblia inasema na nira yake, his yoke, Isaiah 10:27, and his yoke, not my yoke. Inaendelea kusema and his burden, not my burden. So it was his burden, he brought his burden to me.
Aha.
He brought his yoke to me.
Aha. Aha.
Oh my God, am I talking to somebody here?
Yeah.
Inua mikono yako, sema mashida yao.
Mashida ya on your mark, set,
On your marks, set, disappear back to the sender.
disappear back to the sender.
Kimbia urudie mwenyewe saa hii.
Kimbia urudie mwenyewe sasa.
In the name of, oh my God.
Jesus.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Psalms 35 verse 8. Ile kazi inatendeka leo. My goodness, you have never seen that.
Amen.
Hakuna kitu italala kwako ya shetani.
Amen. Aha.
Yule shetani alitumia kuleta hapo, tunarudia yeye. Kama yeye atarudishia shetani ni sawa.
Aha.
Lakini for us we know yeye ndio alituletea.
Aha.
Leo hakuna mahali pa kuambia shetani shindwa, no. Huyo hizo vitu vya kiushetani ziko ndani yako, tutarudishia yule alikuletea. Yeye akitaka kurudishia shetani ni sawa.
Aha.
Akitaka kukaa nazo ni sawa.
Aha.
Sio zetu. Na hatutapita yeye turudishie shetani.
Aha. Aha.
Tutamrudishia maana yeye ndio alichukua kwa shetani.
Aha.
Nasema yeye ndio alienda baharini akachukua mashetani. Yeye ndio alienda kwa mganga akachukua magonjwa.
Aha.
Kwa hivyo hatutarushia shetani, tutapeana mahali imetoka, ndio yeye kama ako na uwezo arudishie shetani.
Aha. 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 Aha.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Sema yes Lord.
Yes, Lord.
Sema yes Lord.
Yes, Lord.
Sema yes.
Yes.
Hey!
Hey.
Tingiza jirani yako mwambie leo ni leo.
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 Kwa anga yangu kutamea baraka.
Kwa anga yangu kutamea baraka.
Kama unaamini piga makofi ya juu vizuri nione.
Haleluya.
Inasemaje? Inasemaje? Aha.
Maangamizi yawapate wao kwa ghafla,
Maangamizi, let destruction come upon them unaware.
wanaswe katika mtego wao wenyewe,
Na ile mtego ambao walikuwa wameniwekea waninase, wao wanaswe na hiyo mtego yao,
watumbukie humo na kuangamia.
tena watumbukie huko na waangamie vile walikuwa wanataka niangamie.
Aha.
Glory, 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 glory.
Amen.
Unaona vile Mungu huwa anadili na maadui. Amen.
Amen.
Hii ndio njia ya Mungu kudili na maadui. Huwa anachukua kile kitu walikuwa wanakupatia, anawapatia.
Aha.
Maandiko inasema let destruction happen to them unaware.
Amen.
Amen. Na maangamizi yawapate ghafla.
Amen. Aha.
Alafu mtego ambao walikuwa wananiwekea wao, hiyo mtego iwakamate.
Aha.
Inua mkono wako sema leo, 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 leo.
Leo, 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 leo.
Leo, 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 leo.
Leo, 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 leo.
Mtego walioniwekea iwanase leo.
Mtego walionitegea iwanase leo.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na unajua vile itawanasa? Do you know vile itawanasa? Ni hiyo matatizo iko ndani yako, tunarusha. Tukirusha inawanasa.
Amen.
Maana aliyepeleka kifungo lazima atafungwa.
Amen.
He that makes others to be captive, he shall be a captive also.
Amen.
Hiyo madeni tu ni kuambia ruka enda, inapoenda inawanasa. Unaona vile ilikunasa mpaka uamini kama saa hii unaweza jenga ghorofa.
Amen.
Kuna mtu hata prophecy ikitoka hapa ambiwe ya kwamba mama, ninaona mwaka moja inakuja ukijenga ghorofa Nairobi. Huyo mama ameokoka, amesema amina kubwa sana huyo.
Amen.
Kuna mama unaweza mwambia hivi, hebu nijaribu huyu, utajenga ghorofa Kisumu.
Amen.
Hai, huyu ameokoka huyu. Hebu nijaribu huyu. We, uko wai? Fanya hivi. Utanunua Mercedes Benz. Hii amina ni kidogo. Hey. Nitafute mwingine hapa. Habari yako? Utaenda na ndege. Unasikia hizo amina kidogo. Najaribu mtu hapa nione kama kuna mtu ameokoka. Utanunua Mercedes. Pigia huyu makofi makubwa.
Hallelujah.
Unajua, can I help you?
Yes.
Prophecy unastahili kurespond kulingana na ukubwa wa prophecy.
Amen.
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 Hizo amina hawa wengine wanaongea ni kama umeambiwa utapata shilingi 10 ndio unastahili kusema amen. Amen. Lakini uambiwe utanunua ndege alafu useme amen. It is not matching. Hata wewe imachi, hata wewe angalia unaona asimachi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua mtu anaweza vaa nguo lakini inakuwa ni nguo nzuri lakini asifanye nini? Asimachi.
Aha.
Kusema amina si makosa lakini haimachi na ile muujiza. Amen.
Amen.
Naona ukinunua Mercedes Benz.
Amen.
Sasa mmeanza kuamka, jipigieni makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Inua mikono yako, sema leo hii unabii ambao utawachiliwa kwangu utakwenda kumea katika jina la Yesu.
Leo hii unabii ambao utawachiliwa utakwenda kumea katika jina la Yesu.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Anasema let destruction attack them unaware. Na mtego walioniwekea uwanase. Amen.
Amen.
Nafikiri hapo ndipo wale watu walikuwa na chama ilikuwa inaitwa NASA, kama walisikia maujumbe kama hii mpaka wakasema chama yao inaitwa NASA. Sababu walikuwa wanaenda wanapiga kamini wanasema NASA wao, NASA wao. Na leo wananaswa wale walikuwa wamekunasa.
Amen.
Wananasika katika munaso yao.
Amen.
Nasema waliokuwa wamekunasa Wanasa na mnaso yao.
Aha. Aha.
Alafu maandiko inasema watatumbukia kwa hiyo shimo ambao walikuwa wanatarajia utumbukie.
Aha. Aha.
Hiyo magonjwa walikuwa wanataka itendeke kwako, itatendeka kwao.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema yeah.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Zaburi 59 mstari wa 12.
Zaburi ya 59 mstari wa 12.
Wao hutenda dhambi kwa yote wasemayo.
Wao hutenda dhambi kwa yote wasemao.
Kwa hiyo na wanaswe katika kiburi chao.
Kwa hiyo wanaswe katika mitego yao, katika kiburi chao, katika vitu ambao wameniwekea.
Aha.
Ekango tabio wauma ibada yo mombe. Makakita makwikisia makakwaro nomo.
Amen.
Makasenga utembea atendi.
Aha.
Mbona tunamwikisia kisilani ndana kwatwa.
Aha.
Twamwikisia wewe ndana kwatwa.
Aha.
Twamwikisia mandenda na kwatwa.
Aha.
Kumbe la maneka ni mama na kwatiwe.
Aha.
Ni asate.
Aha.
2022 mekita kusenga.
Aha.
Makakwikiasia sindu.
Aha.
Makono wabita.
Aha.
Makwakikisia mandeni.
Aha.
Makona wongelekete.
Aha.
Ni asiate.
Aha.
Maandiko masiate.
Aha.
Makwatwe.
Aha.
Makwatwe.
Aha.
Wakamatwa na mtego yao.
Aha.
Kwa hivyo hiyo mtego haikuwa yako.
Aha.
Ilikuwa ni yao.
Aha.
Na hiyo mtego inajua mwenyewe.
Aha.
Kwa hivyo siku ya leo tutaiamurisha ikamate mwenyewe.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Uwateketeze kwa hasira yako.
Na wateketezwe kwa hasira.
Uwateketeze wasiwepo tena.
Maandiko inasema ya kwamba anytime you will see anointed man, touch him not.
Hallelujah.
Siku yoyote utaona mpako wa mafuta, na nilikupatia hiyo sticker. Touch not my anointed.
Aha.
Do no harm to my prophets.
Amen.
I think Psalms 105 verse 17 there. Amen.
Amen.
Wangapi katika hii kanisa wamewahi anointiwa katika hii madhabahu? Mtumishi wa Mungu akakuja either na mafuta ama akakupatia hiyo mafuta. So you are anointed. So you are anointed. So they are not supposed to touch you.
Yeah.
Oh, you are saying they are not supposed to touch you?
Yes.
Inua mikono yako, sema aliyeninguza.
Aliyeninguza.
Ulininguza kimakosa.
Ulininguza kimakosa.
Leo hii.
Leo hii.
Na mimi ninakunguza.
Na mimi ninakunguza.
Ninakunguza leo.
Ninakunguza leo.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sikia vile anasema Psalms 9 verse 15. The heathen are sunk down in the pit that they made. In the net which they eat is their own foot taken.
Watu wa mataifa wametumbukia katika shimo walilochimba.
Watu wa mataifa Wanatumbukia katika shimo waliochimba.
Wamenazwa miguu katika wafu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mashimo wanajaribu kukuwekea, tutawalazimisha kuingia.
Amen.
Na mimi sijui kama kuna mtu ako tayari leo hapa ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, nataka kuenjoy maisha mimi.
Yes. Aha.
Kipengele ya miaka ambayo nimesalisha hapa duniani, sitaki kubebana na mizigo yao.
Amen.
Nataka maisha ya Mungu.
Amen.
Baraka za Mungu.
Aha.
Inua mikono yako, sema shimo walionichimbia,
Shimo walilonichimbia
wanaingia wenyewe
wanaingia wenyewe
na watatumbukia ndani
na watatumbukia ndani.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Inua mikono yako, sema shimo ambao walinichimbia waingie wenyewe katika jina la Yesu.
Shimo ambao walinichimbia waingie wenyewe Katika jina la Yesu.
Psalms 9 verse 17 inasema, as he loved cursing, so let it come unto him. Kama vile alipenda kulaani, hiyo laana na ikuje kwake.
Aha.
Na mimi ninaamini Mungu leo Ya kwamba atatenda kitu nitaona na macho kwa maadui.
Aha. Amen.
Amina kidogo sana hiyo.
Amen.
Nasema ninaamini leo kama kuna mtu huwa anapenda kulaani na maandiko inasema laana ziende kwake, natamani nione mtu na macho ambaye anabeba laana nilizokuwa ninabeba.
Aha. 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 Aha.
Kama ninaongea juu yako sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea kusoma. Hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Psalms 109 verse 17.
Yeye alipenda kulaani watu,
Yeye alipenda kulaani watu,
laana na impate yeye mwenyewe.
na hiyo laana na imupate yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Hakuwatakia wengine baraka,
Maana hakutakia wewe baraka, basi
basi asipate baraka yeye mwenyewe.
hata yeye asijue baraka ni nini.
Kwake kulaani ni kama kuvaa nguo.
Kwake kulaani ni kama kuvaa nguo.
Basi laana hizo,
Basi I love Bible. Bible is a balanced book.
my God.
Ay, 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 ay.
Aha.
Bible is a balanced book.
Aha.
Alipenda kulaani watu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hizo laana sikuwe juu yake.
Amen.
Hakutaka tubarikiwe, basi na yeye asiwahi jua baraka.
Aha. Aha.
Ay, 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 ay.
Aha.
Ah!
Aha.
Inua mikono yako, sema yeyote ambaye hataki kuona nikibarikiwa asiwahi barikiwa.
Yeyote ambaye hataki kuona nikibarikiwa asiwahi barikiwa.
Yeyote ambaye hataki kuona nikiwa na chuma cool, nikiwa na gari, yeyote ambaye hataki kuona nikisukuma motokaa, na yeye asiwahi barikiwa.
Yeyote ambaye hataki kuona nikiwa na chuma kuu, nikiwa na gari, yeyote ambaye hataki kuona nikisukuma moto, na yeye asiwahi barikiwa.
Yeyote ambaye hataki kuona nikiinua mjengo, akae kwa mahema miaka yake yote.
Yeyote ambaye hataki kuona nikiinua mjengo, akae kwa mahema miaka yake yote.
Yeyote ambaye hataki kuona nikiwa na amani, na nyumba yake ikuwe na kisirani.
Yeyote ambaye hataki kuona nikiwa na amani, na nyumba yake ikuwe na kisirani.
Kama unaamini sema ye.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Laana hizo
Ni Biblia hiyo, si mimi. Tikiza jirani yako mwambie, si apostle anaongea, ni Bible.
si apostle anaongea, ni Bible.
Hey, hallelujah.
Amen.
Ni Bible. Kwanza ukitoka nyumba hii na uende kukutana na mtu ambaye ameanza kukuchukia bure, ujue laana zimeanza kumuandama.
Amen.
Unamsalimia na salimiki, fanya kucheka kimoyo na uongee na tongues.
Aha.
Usema rahanda rabihanda makozaka labusha. Unajua hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha finally nimeona yule alikuwa ananilaani.
Amen.
Ah! Am I talking to somebody?
Ah. Yes.
Ati unamuongelesha akuongeleshi, ujue haya ile scripture ndiyo hiyo.
Aha.
Maana hakutaka tubarikiwe na yeye asibarikiwe.
Aha.
Alitaka kutulaani.
Aha.
Laana ikule kwake.
Amen.
Laana ilale kwake.
Aha.
Blanketi yake ikuwe ni laana.
Aha.
Akikunywa chai iwe ni magonjwa.
Aha.
Akikula chakula iwe ni mahangaiko.
Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Inua mikono yako sema fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
In the name of.
Jesus.
Nakuambia 2022. 20, jiandae 2022. Utajenga ploti.
Amen. Hallelujah.
Tena utajenga wakiona.
Amen.
Watarusha mtego iwanase.
Amen.
Warusha madeni iwanase.
Aha.
Warusha nyumba yako isingie makastoma iwanyaze.
Aha.
Nakwambia 2022 hata kama biashara yako ni kuuza nini.
Aha.
Yaani hata kama hiyo biashara yako unauzaka kitu inaitwa nini, bado itaendelea.
Aha. Amen.
Nasema itaendelea.
Aha.
Na unajua 2022 hatungojei 31st December, tushaingia 2022.
Aha. Aha.
Sisi hatungojei ati tungojee mwaka kuja kuvuka hapa tupige pige makofi. Tushaingia.
Aha.
Sisi tunaanza kuonja asali ya Kanaani leo.
Aha.
Maziwa ya Kanaani tunaonja leo.
Aha.
Kama unaamini teremsha neema.
Nateremsha neema.
Hey, am I talking to somebody?
Amen. Yes.
I'm tired to see watu ambao wanahangaishwa. Me, I'm tired. Ninajua mtu anaweza akatoka hapo, maana nilitoka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua mtu anaweza akatoka hapo.
Aha.
Najua unaweza kutana na watu wa kubariki.
Amen.
Unaweza kutana na watu wa kuinue.
Aha.
Sielewi nahubiria nani hapa, lakini kuna mtu ametumwa.
Israeli. Aha.
Ametumwa kuwe baraka kwako.
Aha.
Hiyo miaka yote ambayo umeishi, umekuwa na watu wa kukulaani.
Aha. Aha.
Lakini raundi hii, tukimaliza ibada ya leo, taenda ukutane na watu ambao wanapenda kubariki wewe.
Aha. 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 Aha.
Oh my, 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 my.
Aha.
Oh my, my, my.
Aha.
Jana kulikuwa na mama alikuwa hapa.
Aha.
Nikamuuliza anataka kufanya kazi gani?
Aha.
Akaniambia nataka kufanya biashara.
Aha.
Nilikuwa nataka nimuitishie neema ya pesa.
Aha.
Nikamuuliza, mama, pesa unataka ngapi?
Aha.
Akaniambia mimi nikipata 10,000 nitaanzisha biashara.
Aha.
Nikamwambia hiyo sio ya kuomba Mungu.
Aha.
Hiyo niko nayo nitakupatia.
Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Tukatoka hapa tukaenda kwa nyumba.
Aha.
Tulipokuwa tunakula jioni, nikasikia nao message imeingia.
Aha. Aha.
Nikaangalia kwa simu, nikaona mtu mwingine amenipandia 10,000.
Aha. Aha.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aha. Amen.
Ninakuombea neema ya kupanda.
Aha.
Mwaka wa 2022, anza ukipanda.
Aha. Aha.
Wale huwa wanavuna ni wapandaji.
Aha. Aha.
Hata wale wanapanda mabaya watavuna mabaya.
Aha. Amen.
Wanaopanda mema watavuna mema.
Aha. Aha.
Inua mikono yako, sema yes.
Yes.
Na mimi nataka kuombea mtu hapa.
Aha.
Maana kuna neema nimeiona katika maisha yangu. Mbegu yangu haikaangi 24 hours. Nikipanda saa hii, kabla ya 4 hours inatoa matunda.
Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Tena pe nzu sietawa nzu tena wakitisie nzu isu cia mea muti imuti nene yanu. Mwibanda December na ikazia mwi wa kenda. Hiyo roho ishindwe kabisa. Hiyo roho sio ya huku.
Amen.
Tingiza jirani yako mwambie hiyo roho sio ya huku.
Hiyo roho sio ya huku.
Juzi walikaa wakaleta kanzu kengine, amen.
Amen.
Kanapandwa December.
Aha.
Mahindi ikitoka ya February hapo hivi kameshazaa. Mimi nataka kitu inazalisha muujiza haraka.
Aha.
Sema ninapokea hiyo neema.
Ninapokea hiyo neema.
Kuna neema nimeianza kuona katika maisha yangu.
Aha.
Ninapanda na kabla sijamaliza kupanda hata kutoka kwa shamba, ile mbegu inamea.
Aha. Aha.
Alafu inaniambia niko tayari univune.
Aha.
Sielewi ni watu wangapi wanataka hiyo neema.
Mimi hapa.
Wangapi wanataka kukamata hiyo neema?
Mimi hapa.
Si ukamate hiyo neema.
I receive it.
Kamata hiyo neema.
I receive it.
Kamata hiyo neema.
I receive it.
Kamata hiyo neema.
I receive it.
Kamata.
I receive it.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Zaburi 129 mstari wa kwanza.
Zaburi 100 na vile unaleta hizo scripture ni kama uko na mbegu ya kuzaa haraka. Pokea hiyo neema haraka.
Amen. I receive it.
Tuweke mstari tusiweke?
Tuweke.
Tuangushe mstari tusiangushe?
Tuangushe.
Inua mikono yako sema my Father my God.
My Father my God.
Achilia scripture.
Achilia scripture.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Inasemaje?
Nimesumbuliwa vibaya tangu ujana wangu.
Nimesumbuliwa vibaya tangu ujana wangu.
Kila mtu katika Israeli na aseme.
Ngoja, hiyo inakuwa scripture katika Bible. Sijawahi iona hiyo. Mwana sono kwa mistari Biblia. Ha? Ananzome ye mustari ngiwe Ecclesiastes, na nzomete Biblia ndiye aona na nikachunguza maisha na nikaona. Titwani na baba mundu asichunguzie maisha. Nikwati musambone wa ubandia kindu wabandia ni sio mea.
Amen.
Mutembelea mapasta sio ndema kanisa oyu. Amen.
Amen.
Wonondo twi na pastor wa kwacha hundu ukile from nowhere, Pastor Judy from nowhere. From just nowhere.
Aha.
I'm telling you, from nowhere.
Aha.
Anaongea mpaka unasikia mbingu zinaitika.
Aha.
Kama kuna kitu unastahili kufanya kabla mwaka huu hujakwisha, pandia wa mapasta kitu.
Aha. Aha. Amen.
Nasema wapandie kitu.
Amen.
Itisha namba yao wawekee 1,000, 2,000.
Aha. Aha.
Unasikia hizo scripture vile zinatoka. Ni mtu neema yake imeanza kufanya kazi.
Aha. Amen.
Hata wewe neema itaanza kufanya kazi.
Amen.
Nasema neema itaanza kufanya kazi.
Amen.
Maandiko inasema nikaangalia tangu kuzaliwa kwangu nikaona nilisumbuliwa.
Nimesumbuliwa vibaya
Nimesumbuliwa vibaya tangu ujana wangu,
tangu ujana wangu, lakini hawakufaulu kunishinda.
lakini hawatafaulu.
Aha.
Nasema hawatafaulu, hawatafaulu, hawatafaulu.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Sema kusumbuliwa.
Kusumbuliwa.
Full stop leo.
Full stop leo.
Sema sio koma. Unajua ukiweka koma sentence inaendelea. Wangapi wanataka koma ama unataka full stop?
Nataka full stop.
Unataka kikomesho.
Yeah.
Kiswahili inaitangwa kikomesho. Mimi nilisoma Kiswahili ile nyingi sana kuliko wewe. Hata kama unajua ingine sio hiyo.
Amen.
Kiswahili inaitwa mahali full stop inafika, yani simamia hapo na usiwahi pita hapo. Huwa unaambiwa ya kwamba ninakuwekea njiwe, inaitwa kikomesho.
Amen.
Na kupatia mafuta ya kuwawekea kikomesho.
Amen.
Watakukoma leo.
Aha.
Aya.
Aha.
Nimesumbuliwa miaka mingi tangu nilipozaliwa.
Aha. Aha.
Nimelelewa kwa mashida, nikasoma kwa mashida, nikaenda kufanya kwa mashida.
Aha. Aha. Aha.
Kazi yangu ni mashida.
Aha.
Nilipoolewa kuna mashida, kusomesha watoto ni mashida, lakini hawatafaa.
Aha. Aha.
Ay.
Walinijeruhi vibaya
Walinijeruhi vibaya kwa mgongo wangu,
bongoni mwangu, wakanifanya kama mkulima
wakafanya kama mkulima.
anayelima shamba.
Yani wanalima mgongo wangu. Hiyo ni matatizo. Wanalima mgongo, yani wanakufanya kama mkulima, wanakulima mgongo. Sema leo hii wanaonilima nitawalima.
Leo hii wanaonilima nitawalima.
Sema leo ni ibada ya kulimana.
Leo ni ibada ya kulima.
Waliokuwa wananilima hata mimi nawalima.
Waliokuwa wananilima hata mimi nawalima.
Sema migongo yao ikuje hapa, na ninaanza kuwakanyanga.
Migongo yao ikuja hapa, naanza kuwakanyanga na wakanyanga kanyanga.
Kanyanga, kanyanga, kanyanga. Sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini Mwenyezi Mungu ni mwadilifu,
Lakini Mwenyezi Mungu ni mwaminifu.
amezikata kamba za watu waovu
Amezikata kamba za watu waovu.
na waaibishwe na kurudi nyuma.
Na kuambia ibada ya leo, kamba za watu waovu tunaenda kuzikata na tunaenda kuwafunga wao kama vile walikufunga.
Aha. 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 Aha.
Leo tunaenda kuwafunga. Ni vile sielewi naongea na nani.
Aha.
Na ikifika Saturday, Friday, Saturday, Sunday, ukiniletea mchanga wako hapa na kuambia wachawi wa kwenu tutawamaliza ghafla wote.
Aha. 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 Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Sema matatizo yamefika mwisho
Matatizo imefika mwisho katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Wangapi wanataka manyoya ya kupaa kwa anga?
Mimi hapa
Sema ninapokea manyoya, mabawa
ninapokea mabawa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. The devil is a liar.
Amen.
Tutakanyangana vibaya sana.
Amen.
Hakuna huruma hapa.
Aha.
Mtu yeyote anaingiaga nyumba hii, nataka nisikie ushuhuda wa pesa na baraka.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sio tu ushuhuda wa uponyaji peke yake. No, unajua unaweza pona na ubaki maskini.
Aha.
Nataka uponyaji na hela.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Next year nataka tukue na mafuta ya kudedicate magari.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Unafika hapa tu ibada ikiisha unasema mtumishi wa Mungu, nilikuwa naomba tusonge hapa nyuma.
Aha.
Nimeleta partner.
Amen. Hallelujah.
Lazima utembee na kitu inaitwa partner.
Amen.
Partner, sema partner.
Partner.
No, si mzee na sisemi mtu ati rafiki yako huko. Nasema kitu ambacho mna partner pamoja mnapoenda church. Amen.
Amen.
Toyota Harrier latest model, black in color, my partner.
Amen. Aha. Amen.
Ay. Range Rover Sport.
Amen.
Oh my God, my partner. Partner. Ukifika tu karibu unafinya kifunguo hivi, unaona inafanya hivi, inaonyesha watu mimi ni wa huyu.
Amen.
Sijui kama
Hallelujah.
unafinyanga funguo tu hivi inalia peke yake. Ukiinguza ikiwa nje ya kanisa inalia. Inasema tunaita mwenyewe ako wapi jaji? Akuje. Tunasumbuliwa hapo nje. Twi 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 twi.
Aha.
Unaenda unaiambia calm down, calm down partner.
Amen.
Masaa ya kwenda tu unaingia ndani.
Amen.
Inakuuliza partner, unataka which kind of environment? Unasema leo kuna joto, nataka baridi. Una switch on tu baridi, inakupatia baridi ndani.
Amen. Amen.
Zingine hata ziko na kafrinji hapo, unachukua kamaji cool, cool, kamaji cool.
Aha.
Unatelemusha, unasema hii ndio inaitangwa wokovu. Ile ingine niliambia potea kabisa.
Amen. Aha.
Wokovu ile ina baraka, iambie potea.
Amen.
Sema leo hii naokoka tena.
Leo hii naokoka tena.
Unajua inategemea nani alikuhubiria wokovu.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanatuhubiria wokovu kitambo mpaka tunachukia hiyo wokovu. Anakuambia hey, wokovu kuja kwa Yesu, lakini maisha huku ni flat. Huwezi hakuna baraka ama ni milima na kushuka. Amen.
Amen.
Inategemea yule alikuhubiria alikuambia nini.
Amen.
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 Ukiingia kwa Mungu kuna baraka.
Amen.
Kwa shetani ndio kuna laana, kwa Yesu kuna baraka.
Aha. Amen.
Ndio unaona ukisonga hapa kwa hii nyumba unakuta hapo ndio tulianza church.
Aha.
Mungu akatuleta kwa mabati, tulikuwa kwa mabati hapa.
Mm.
Mungu akaendelea akatuambia, bomoeni mabati. Mimi siwezi kukaa kwa mabati. Akasema bomoa mabati, tukabomoa. Tukajenga. Amen.
Amen.
Sasa tunaanza kupiga mahesabu. Nikija leo hapa nilikuwa nafikiria hivi vile tutaibomoa hii. Sababu nataka tuibomoe, tuunde kitu.
Amen. Hallelujah.
Sasa tulipokuwa kwa mabati, pastor mwingine alikuja hapa. Nakwambia yule alikuhubiria matters a lot.
Aha.
Akaja hapa akaniambia, Pastor, Jesus Christ. Hiyo kanisa kubwa hivyo, unajua ilikuwa kama mabati kadogo hapa. Akaniambia, Jesus Christ. Si uniombee tu nipate tu mabati kidogo. Mimi nikauliza huyu, angalia huyu. Mimi nataka kutoka kwa mabati yenyewe, yeye anataka kuingia kwa mabati. Kuna mtu saa zote huwa anataka kuingia mahali umetoka. Sema mimi sirudi mahali nimetoka.
Mimi sirudi mahali nimetoka.
Amen.
Amen.
Na tutaibomoa hii. Na kuambia cha kweli tutaibomoa.
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Unisikie vizuri, tutaibomoa.
Amen.
Na tutapandisha paa kule mbali sana. Hautakuwa unasikia joto hapa.
Amen.
Sioni ukifurahia hapo.
Hallelujah.
Tuunde kitu mpaka up underground ni parking ya magari.
Amen.
Unakuja na gari huko, unaelekezwa na security, unaambia ingia ndani.
Amen.
Magari iko chini.
Aha.
Inakunywa baridi huko. Alafu stairs ya kupandia iko pale hivi.
Amen. Amen.
Unaweka pande hii na unapandia pande hii.
Amen.
Amina kidogo sana hiyo.
Amen. Isaya 25 mstari wa 6.
Ule mjamaa wa mistari ndio huyo. Unasikia vile anazileta? Pigia haya makofi makubwa. Yeye mistari yani inakuanga inatiririka. Nimekwambia lazima upandie huyu jamaa. Jamaa lazima apandie huyu jamaa, si kawaida.
Amen.
Sielewi kama mnajuanga neema. Inasemaje hiyo?
Juu ya mlima Sioni
Juu ya mlima Sioni
Mwenyezi Mungu wa majeshi atafanyia watu wa karamu ya vinono.
Mwenyezi Mungu karamu ya ndio hiyo. Haya ya kwambia mwenye ndiko kana mistari niwo kasoma wewe kwa kutaba nashi. Maandiko inasema katika mlima wa Zayoni Mwenyezi Mungu ataandaa karamu, party. Na hiyo party ni ya vinono.
Amen.
Ndio nimekuambia kujenga ghorofa Kisumu si rahisi, si kitu ngumu.
Aha.
Inaitangwa karama ya vitu nono.
Amen.
Ah.
Hallelujah.
Juu ya mlima wa Sayoni, na hapa kunaitangwa upon Mount
Zion.
Basi upon Mount Zion Mungu ataandalia mtu karamu.
Ya vinono
Na ile karamu ni ya vinono.
na divai nzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maybe nikuulize swali. Baiskeli katika hiyo party ya vinono, baiskeli kuna mahali inaingililia hapo?
Hapana.
Ah, kuna mahali inaingililia? Kanyumba huko unakanga kanyumba karumu mbili. Alafu hata kana mlango ya kufunga na msumari huko nyuma. Hapo unaona mahali kuna manono hapo. Haleluya.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Kawallet ka mtu ambao ni makaratasi iko ndani tu peke yake. Hapo unaona katika hiyo party hapo, unaiona mahali?
Hapana.
Hiyo hakuna hapo, si ndio? Sema nataka karamu ya vinono.
Nataka karamu ya vinono.
Hiyo ndio habari nimekuwa nikikuhubiria tangu mwaka uanze.
Aha.
Na nimekuwa nikitafuta hiyo mstari sana, sijawahi iona. Leo imefika. Na kuambia Mungu atakuandalia karamu ya vinono.
Amen. Amen.
Yaani ile miujiza inakuja kwako It's not epileptic miracles.
Aha.
It's not lame breakthrough.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Ni miujiza ya vinono.
Aha.
Hata wewe ukitoa ushuhuda watu wanasema Jesus. Hallelujah.
Amen.
Nakwambia kuna siku utatoa testimony hapa.
Aha.
Watu wakuambie si tukufuate tukalalange kwako tuone huyo Mungu wako.
Amen.
Sema 2022.
2022.
Karamu ya vinono.
Karamu ya vinono.
Nimealikwa tayari.
Imealikwa tayari.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema makofi mazuri ya Yesu iko wapi?
Hallelujah.
God bless you so much our viewers, na waona kwa wingi sana. God bless you wale mnatuma sadaka kupitia 0723 365 099. Rosalia, God bless you so much. Na huyu anaitwa pia Banis, na waona mkiwa wengi hapo. Mungu awabariki sana. Ninawaona kwa Facebook mmejaa sana na kwa redio. Mungu awabariki sana. Unaweza ukashiriki ibada hii ya kuhamisha matatizo katika maisha yako kupitia kutuma sadaka yako. Useme, mtumishi wa Mungu, kabla hujamaliza, nataka niweke sadaka yangu katika hiyo madhabahu. Sadaka ambayo itaniwakilisha katika hiyo madhabahu. Huenda siwezi kufika hapo saa hii, lakini kuna means zinaweza kunisababisha nifike hapo kupitia sadaka yangu. Unatumia M-Pesa 0723 365 099. 0723 365 099. Unaweza ukaweka fungu lako la 10 hapo, na hata sadaka ya ibada ya kuhamisha matatizo. Useme hiyo matatizo yangu yote iende kwa mwenyewe. In Jesus name. Alafu kama una ushuhuda unatumia kwa hiyo namba tu, tupokee ushuhuda wako in Jesus name.
Amen.
Basi nataka kuomba na wewe uko hapo na hujaokoka, sema Bwana Yesu, ninakupenda mchana wa leo.
Amen. Bwana Yesu, ninakupenda mchana wa leo.
Ninatubu dhambi zangu na makosa.
Natubu dhambi zangu na makosa.
Naomba ukapate kunisamehe.
Naomba ukapate kunisamehe.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti.
Vuta jina langu kutoka kitabu cha mauti.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha.
Nimeokoka.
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 Na nimejazwa na neema ya Bwana.
Na nimejazwa na neema ya Bwana.
In Jesus name.
In Jesus name.
Basi kama umeomba hiyo maombi pia nitumie ujumbe mfupi niambie pastor nimeokoka siku ya leo na Mungu akubariki. Wale wengine wacha tuamini pamoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu nimenenea mtumishi wako huyu nikamwambia kwamba siku ya leo matatizo yaliyo ndani yake yanaenda kabisa na inarudi mahali imetoka. Na ninajua hiyo neno inafanya kazi. Kwa hivyo saa hii kwa uwezo na neema na mafuta Mungu amenipatia, ninaachilia hizo nguvu juu ya maisha yako katika jina la Yesu, ya kwamba matatizo yaliyo ndani ya nyumba yako, yaliyo ndani ya akaunti zako za benki, yaliyo ndani ya ghala yako, shamba lako, kwa mifugo yako, kwa mwili wako, kwa ndoa yako, kwa maisha yako, kwa masomo yako, hiyo matatizo yote saa hii vile ilivyo, ninaiamurisha ishikane mikono na itoke kwa mwili wako na iruke ikaingia mahali ilitoka, in the name of Jesus. Na hapo kulikuwa na matatizo na maroho na mashetani na magonjwa na laana na kukataliwa na kusumbuka. Kila mahali kulikuwa na hizo vitu vyote. Nimekupandia baraka, neema, ushindi, upako, kukubalika, mafuta in the name of Jesus, utajiri, uponyaji na ukombozi na urejesho. Receive it in the name of Jesus. Pokea muujiza wako.
I receive.
Your life will never remain the same again. Hapa kunaitwa Kings Love Ministry Kathekani. Ibada zetu ni kutoka Monday to Friday lunch hour, inaanza saa 6 to saa 8. Lakini Saturday nakuwa na ibada kubwa, deliverance inaanza saa 3 asubuhi mpaka mida ya saa 8, saa 6. Inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Sunday ibada zetu zinaanza mapema kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4 ibada ya kwanza, saa 4 mpaka saa 4, saa 5 ibada ya pili, saa 5 mpaka saa 6 ibada ya tatu. Oh my God. Tafuta Sunday kuja tukue pamoja na wewe. Lakini coming Saturday, Friday, Saturday and Sunday we have a very big service here ambao ni ibada ya kuombea mchanga, inaitwa Operation Crush Village Powers. Unakuja na mchanga, tunamwagilia mafuta, tunaiombea, tunainenea. Vile wanajuanga kuinenea isikusaidie, hata sisi tunaweza tukainenea. Tuinenee na uirudishe kwako ukamwage hapo. Mashetani na wachawi wa hiyo area wote watakufa na watapotea in Jesus name.
Amen.
God bless you so much. Kiilu Meshack is my name, and I bless you in Jesus' name. Appreciate our viewers from all over the world in the name of Jesus.
Hallelujah. Amen.
Thank you.